Fait, on a juste, comme on n'avait pas beaucoup de temps de s'entraîner,
Tulikuwa muda wa kujiandaa ulikuwa mchache, lakini tulipata muda wa kuongea na wachezaji, kuwaonesha umuhimu wa mechi ambayo iko mbele na kuandaa kisaikolojia, kama ijapokuwa mmechoka, lakini lazima mpambane tu kwa kutimiza malengo ambayo tunayo, sababu huwezi ukatafuta ubingwa kama kuna baadhi ya mechi ambazo utakuwa unaachia. So lazima mcheze mechi zote kama fainali, ijapokuwa uchovu na mengineyo. Hata kama mechi iliyopita tulicheza vibaya, lakini ilikuwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao tuliwaacha nje tukawatumia wengine, ili mechi hii tulikuwa tunajua umuhimu wake na ukubwa wake. Hatukucheza vizuri, lakini tukapata matokeo, na sababu ya kuacha wale wachezaji nje na kuwatumia wengine, leo matokeo yake imepatikana. So anafurahi sana na kuwashukuru wachezaji wake sababu wametekeleza kile ambacho aliwaelekeza na wamefuatilia kabisa kile chochote alichokuwa na anawaelekeza, ndio maana matokeo yamepatikana mazuri.
Ce que dans le match, il y avait de bons moments, on a fait bien. Au deuxième match, on a fait moins bien. Et nous, nous espérons toujours améliorer l'équipe
Ijapokuwa tumepata matokeo, sio kama muda wote ndio ambao tulitawala mpira.
dans tous les départements, même si on a gagné 4 buts aujourd'hui.
Mpira ulikuwa na muda ambao ulikuwa mzuri, kuna muda ambao mpira haukuwa mzuri, lakini pia kuna vitu vingi vya kusahihisha, sababu hata kama tumepata magoli 4 haijawa ndio sababu kusema kama tumeperform vizuri.
Il y a des situations sur lesquelles, il y a des prises de décision sur lesquelles je ne suis pas très, très content. Et voir comment corriger, sans cesse être modeste, humble, pour corriger, parce que même si on a gagné avec un grand score, il y a des situations où il faudrait vraiment prendre le travail encore plus, parce que la Coupe d'Afrique, dans les matchs encore plus durs, ça ne pardonne pas.
Bado kuna baadhi ya makosa ambazo inabidi kusawazisha, sababu kwa namna tunavyocheza na mashindano ya Afrika, hiyo mechi inaendelea kwa mechi huo huko, mechi inakuwa tough zaidi ya mechi hiyo. So lazima kuna baadhi ya makosa ambayo inabidi turekebishe ili timu ifikie tunapotaka, lakini bado hatujafikia kwa malengo ambayo tunao kama timu ni bora kivile, ila tunaenda tunajitahidi ili timu iwe bora zaidi.
Je pense que c'est un peu la fatigue.
So sio kama ni serious, sababu kwa Mayele ilionekana ni uchovu, alikuwa amechoka na ndio kilichomsababishia kutoka, na Bangala tayari alikuwa na kadi ya njano na uchovu pia kachangia, akaona kuliko huyu anaweza kuwa ameshachoka, anaweza kasababisha kosa lingine ambalo linaweza kumpa kadi ya kumweka nje. So bora tu hivyo, ameomba mwenyewe kutoka, amechoka, atoke apumzike. So tutaangalia baada ya majibu yatakuweje, lakini sio kama ni injury ambazo ziko serious.
Je pense que Lomalisa, il commence à s'adapter un petit peu au football ici, à ses partenaires. On savait que c'était un bon joueur, surtout sur le plan offensif.
Kwa mchezaji kama Lomalisa ni mchezaji mzuri, sema tu alikuwa bado hajapata muunganiko na wenzie, ligi ya Tanzania alikuwa bado hajaizoea, lakini kadri siku zinavyoenda anaanza kuzoeana na wenzie, anaanza kupata nani hiyo chemistry na wenzake pamoja, basi anaweza kufanya vizuri na ni mchezaji mzuri sana kwenye kushambulia.
Avec plus de compréhension à l'avenir par rapport à ses partenaires, tout ça. Il doit faire plus un travail plus pointu, spécifique sur le côté défensif sur lequel il doit faire beaucoup des efforts. Je pense qu'il sera encore meilleur à l'avenir. Pour Clément, je savais que c'est un
Nawaza kuna baadhi ya makosa madogo madogo tu ambayo ni ya kurekebisha, na huko mbeleni atakuja kufanya vizuri sababu ni mchezaji mzuri.
très bon but. Et c'est pour ça que je me suis battu depuis la saison pour l'avoir avec l'équipe première d'abord, parce qu'il allait partir dans une autre équipe et je me suis battu pour l'avoir.
Kwa mfano Clemens ni mchezaji, naweza nikasema kama ni alimasi ambayo imeshachongwa, sababu toka ni muone Clemens alikuwa anaenda timu nyingine, nikabidi mimi nifanye vyovyote vile asiende kwenye hiyo timu, nikambakiza, nikamwona kitu ambacho anacho huko mbeleni, sababu namtumia kwa muda ule ambao naona kama ni muda ambao inabidi kumtumia.
Et j'essaie toujours le bon moment pour le faire entrer. Et je sais qu'il est à un moment d'un bon un très grand joueur ici en Tanzanie. Et puis c'est quelqu'un qui garde les pieds sur terre, il n'est pas
Ni mchezaji ambaye anajua kukaa na mpira miguuni na ana future kwenye mpira wa Tanzania, atakuja kuwa mchezaji mzuri mbeleni.